Karibuni, leo tuko hapa Wabongo Ughaibuni Media, tupo hapa mjini Rome, Italy, kuja kushuhudia tukio kubwa katika ubalozi wa Tanzania ambako Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo anakwenda kukutana na NGO zote ambazo zinafanya kazi Tanzania. Karibuni tuendelee katika hili tukio ambalo ni Tanzania Italy NGOs and CSO Special Forum ambayo inafanyika leo tarehe 26 Februari mwaka 2022.
We are here to serve the economic diplomacy aspect, more businesses into Tanzania, more investment to Tanzania, more export from Tanzania into Italy, I mean importation of cashew nuts, spices, etc. But we are here also to serve the NGOs who are providing great work and services to the United Republic of Tanzania. So that is an area that we can also discuss. It's one of the main purpose of this meeting and also my mission of having this meeting with you. We have several other areas that we are working on on the economic side, but NGOs can add value. NGOs can add value to these areas. One of them is agriculture. That's why we have Madam Jacqueline. Another one is tourism. Another one is mining industry, health, education. All these areas that we work with, we can also collaborate more with you. But the most important is your feedback, your information at a national level. We don't only Rukwa district or Rukwa region to know your information. We want it to be known here and at the Italian embassy also in Dar es Salaam, because we want to appreciate the work you are doing. Thank you very much.
Mkutano wa leo ni muhimu, muhimu sana, ambao kwa kweli Mheshimiwa Balozi, dhamira kubwa ambayo amezungumza hapa ni kuwaita na kuwafahamu hizi NGO ambazo zinafanya kazi Tanzania, na pamoja na kupata ushirikiano mkubwa ambao wanaupata kupitia balozi zetu, lakini wenyewe wamekiri na kusema kwamba haijawahi kutokea balozi wa Tanzania kuitisha mkutano kama huu. Kumbuke NGO hizi ni takriban 65 ambazo zinafanya kazi Tanzania na ni za Kitaliani. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ni muhimu, ni muhimu sana, ambao Mheshimiwa Balozi amekwenda kuandika historia ambayo kwa kweli kuwakutanisha NGO zote kama hivi si jambo rahisi.
I am surprised when I met him that he is not an ambassador but he's an engine turbocharger, because in a few months he have done a lot of things that in the past was not find possible to have this kind of activity with love with the country, with good relation with the Italian organization and the people, and very easy to come inside the problem in few seconds.
Mkutano wa leo pia Mheshimiwa Balozi amechukua nafasi ambayo mkikumbuka Mheshimiwa Balozi amesema kwamba anachukua kufanya database ya diaspora ambayo itasaidia kuwa na ushirika maalumu na NGO zote ambazo zinafanya kazi Tanzania. Kwa kweli NGO hizi zinahitaji diaspora kwa karibu sana, ambao wanaweza kushiriki kikamilifu katika utendaji kazi wao, ambao wanahitaji kwa ajili ya masuala ya communication na utendaji kazi, kwa sababu ukikumbuka diaspora hapa au sehemu nyingine wana taaluma tofauti ambazo wanaweza wakachangia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Balozi amekwenda kulifanya na staff wake kuja kuitisha mkutano kama huu ambao ni faida kubwa kwa diaspora na ni faida kubwa kwa taifa, na unakwenda kutoa mafanikio makubwa kwa NGO hizi katika utendaji wao wa kijamii.
A tutti, mi chiamo Mwenyimwa Katibu, sono responsabile dell'associazione Giorgio Marincola APS, iscritti a Genova nel registro regionale.
Buongiorno.
Da poco sono tornato dalla Tanzania, dove ho lavorato in un progetto con la CEFA Modena, che con la CEFA Bologna, come volontariato. Stando lì giù, no? Molti questi agricoltori mi vedevano e erano molto contenti e io sono uscito da qua andare a fare volontariato.
Grazie mille, bravo. Mwandike kwamba tunatakiwa tu create a database ambayo wao wataweza kufanya reference, itakuwa kama reference database. Nahitaji mtu mzamiaji, for example, nahitaji mzamiaji, unapewa wazamiaji hawa. Nahitaji vishuka, unapewa vishuka hawa.
Kwa sababu sio kila project inahitaji wasomi, kuna project nyingine zinahitaji watu wanaweza kuongea na watu kijijini, au sio? Wanaitwa social scientists wale, wanaongea na watu kijijini. Anakaa anakunywa uji na mama kwenye kifuu kabisa.
Kwa kweli katika kumalizia katika kikao hichi cha leo ambacho ni kikao cha historia, Mheshimiwa Balozi na amekwenda kuunda kamati hii ambayo imeundwa itasimamiwa na mkuu wa utawala wa ubalozi ambaye ni dada Jubilata Shao, ambaye kwa kweli ameshiriki kikamilifu katika kufanikisha zoezi hili la mkutano kwa kiasi kikubwa sana.
We agree, we go to the resolution. Yes. Whatever we agree, we agree. Whatever you disagree, I delete. I say, okay, let's work for me.
Wabongo Ughaibuni katika siku ya leo kwa kweli tuna furaha kubwa ambao tumeweza kupata kufanya interview, tumeweza kuwahoji, kuongea na baadhi.
I represent a small association called Nyumba la Ali, which means house with wings, because we would like to give wings to disabled children in order to fly and to find a new way of life. We are working in the area of Iringa, and we are nowadays coping with 40 children, and 20 more are to come in a few months. We got the invitation of the ambassador, and we were very happy to meet you, and we really appreciate the great work he's doing with the associations and ONGs, because it's very, very important to have a cooperation with the public and the state staff in order for us to go on with a better work. So thanks to Balozi in Rome.
Allora, io sono Ieri Saccotelli, sono un aspirante regista. Sono stato in Africa nel 2017 poiché sono venuto a conoscenza di un libro. Il libro si chiama Io sono Zawadi e parla della storia di un ragazzo tanzaniano con una disabilità motoria che voleva semplicemente studiare. Il libro parla di questo. Sono venuto a conoscenza di questo libro, sono andato in Africa, ho conosciuto Zawadi attraverso la Nyumba Ali e lì ho scoperto un rapporto, cioè un rapporto suo con suo cugino che si occupa di lui 24 ore su 24, e quindi il mio documentario parla proprio di questo, parla di un rapporto di amicizia che si sopportano a vicenda e che vivono la loro vita in questo modo.
Io sono Beppe Mambretti, sono un volontario di Mission Bambini, un'associazione che opera in Tanzania con un progetto che si chiama Una carovana del sorriso per i bimbi di Tanzania. Ringrazio il signor ambasciatore per aver ricevuto oggi tutte le associazioni di volontariato, gran parte delle associazioni di volontariato che operano in Tanzania.
My name is Vincenzo Albonico. I am a Rotarian. The project which we have done performed in Tanzania, in Mkuranga district, with our Rotary Club in Dar es Salaam, is an aqueduct for the community of Mkuranga and Kizupawani. The waterworks was being built in 2 years, 2.5 years, for 7,400 peoples, and for a capacity with 2 wells and 2 submerged pumps and a big aerial tank with a capacity of about 185 liters per day of water distributors. Your ambassador, that is really a person, a concrete person that won't try to meet, to understand what the ONG can do for your countries and what the ONG can learn from your countries in order to individuate the best project that could be useful for you as well as for us.
Naitwa Marina Figus, nipo katika shirika la Papa Yohane wa 23. Tupo Tanzania toka mwaka 1992. Tunasherekea maisha yetu na wale wa mwisho na watu maskini.
Tumeanza kama nyumba familia, kwa hiyo tumelea watoto yatima na tumeendelea kukutana na watu wa mwisho na tufungua mipango mbalimbali kulingana na mahitaji ya watu. Tuna kituo cha lishe kwa watoto wenye shida ya utapiamlo, kuna vituo kwa walemavu, kuna vituo kwa watu wa mitaani, tunasaidia akina mama na mambo ya mikopo na tuna mipango mbalimbali. Tunafurahi sana kukaa huku leo kwa sababu tunaweza kufahamiana na watu wengine na kuunganika nguvu zetu zote ili kweli tujenge taifa la Tanzania nzuri kwa maisha ya kesho.
Wabongo Ughaibuni tutaendelea kukuletea matangazo kama haya pindi yanapotokea matukio makubwa kama haya. Tupo kukuletea matukio haya kutoka ughaibuni, moja kwa moja kutoka ughaibuni. Kwa hiyo ungana nasi, usisahau kusubscribe, share and like ili uweze kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu kila mara tunapoyaleta au tunapokuja na vipindi ambavyo vitakuwa ni vya kusisimua kuhusiana na masuala mazima ya kutoka ughaibuni na masuala ya diplomasia, hasa diplomasia ya kiuchumi na masuala ambayo yanawahusu diaspora na hususan wanaoishi huku ughaibuni. Asanteni sana na muendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Asanteni sana.